Chumba kizuri sana mpaka kina mashuka kabisa.
Mashuka ni meupe kiongozi.
Kwa hapa sijui utalipa kwa namba.
Kweli huduma yenu. Umesahau tu nimetoka kulipia hapa.
Shit.
Ngoja kwanza naongea.
Okay, ngoja kama.
Halo? Au ushafika? Ngoja ngoja nakuchukua sasa hivi.
Ah, no. Naomba niondoke.
Au usiondoke. Namchukua tu chapu chapu hapa.
Basi wahi nikupe maelekezo.
Ah, mwanangu Johnson.
Shemeji.
Oh, nje kwani mambo ni mengi.
Oya, chumba ni hichi hapa kiongozi.
I miss you.
Ah, wewe.
Kaka, mbona vurugu sasa?
Ah, nani?
Nini?
Kwani ni wewe au ni huyu?
Mimi si ndo nimelipia chumba.
Em niachie kwanza.
Yaani anakaa, unakaa wewe, anakaa huyu.
Mimi ndo nakaa.
Huyu ni mhudumu au bondia? Mbona ana mikono migumu hivi?
Yaani hapa hivi kiongozi, hapa tuna mazungumzo tu. Wewe ungeenda.
Yaani ni waache wawili.
Si mambo ya familia kiongozi.
Hivi? Ah, no, wewe sikia, nyinyi kama wadogo zangu, mnaingia kama watoto zangu. Hebu acheni hiyo mara moja.
Kaka, elewa maana ya mazungumzo faragha.
Acheni hiyo mara moja.
Tuache nini? Hebu kuwa basi muelewa, tunazungumza tu anaondoka halali.
Hebu nikae tuzungumze.
Wewe ungeenda, nielewe basi, nielewe.
Sasa hayakuhusu haya mazungumzo, hayakuhusu, ni baina ya watu wawili wenye maelewano.
Kiongozi.
Umesikia jamani? Nchi yetu katiba ukipitia ni hairuhusu.
Acha kuchanganya mambo, nchi hairuhusu nini kaka? We nenda, tunazungumza dakika 5 tu.
Kwa nini dini gani jamani?
Mimi si Mkristo baba.
Wakristo, mimi mwenyewe Mkristo mwenzio. Wewe dini gani?
Sijui hata
Yaani hata kama hujui dini yoyote hairuhusu huo mchezo.
Hairuhusu nini kaka?
nini, mbona sikuelewi ni mchezo gani unaomaanisha?
Wewe nenda. Huyu halali, tunaongea ni mambo ya biashara.
Tunazungumza business partner.
Mmesikia kwenu wawazi. Kama kuna mwanamke mnamsubiria aje,
Mwanamke wa nini kwenye masuala ya biashara? Kikao cha hela, tunazungumzia hela sasa hivi tu kiongozi.
hebu tuzungumzie hela.
We nenda sasa.
Hela haikuhusu.
Jamani, hivi nyinyi mnajielewa kabisa?
Kaka, niongelee matako ndo nisikie, nenda.
Msiatumie.
Huyu unamuelewa?
Tunaomba boss, basi nakuita boss. Tuna business partnership.
Huyu sio bosi wako bana.
Hivi umesikia hiyo michezo yenu ya kusema sijui mnaongelea sijui forex, sijui mnaongea kutrade. Hivi mnahisi mtanitoa hapa?
Kaka.
Nitapambania dini yangu, nitapambania tamaduni za nchi yangu. Hakuna kitakachoendelea hapa, sitoki.
Kaka, acha kuchanganya mambo.
Hapa hamna kitu.
Hapa ni biashara tu.
Jamani, nyinyi mmechanganya jinsia, mimi kuchanganya mambo tu nimeonekana mbaya.
Kuwa basi muelewa na kuomba basi, nenda basi tuzungumzie masuala tu ya kibiashara.
Hivi biashara gani? Hiyo biashara jamani hairuhusiwi nchini jamani.
Aya, tuelekeze jinsi ya kutrade. Aya, tuelekeze sasa jinsi ya kutrade.
Umesikia? Naomba twende restaurant mkaongelee nje.
Kiongozi, sisi tumetafuta sehemu tulivu tuongelee masuala ya biashara. Nielewe basi, nitakuja nikukate makofi. Mimi sio mtu mzuri. Nielewe basi. Nielewe basi mhudumu.
Alafu mbona bado unaangania sana, naisha ulitafuta hii chance kwa muda mrefu. Umesikia?
Kazi gani?
Umesikia? Haki ya nani mtaniona mbaya. Twendeni nje. Hii hela bora tuikose. Yaani mimi taifa langu liingia kwenye ujinga sababu ya ujinga wenu. Twendeni mkazungumzie nje.
Alafu ukiwa unaandaa sehemu zako, unaandaa sehemu zilizo sahihi.
Mpaka hapo naangania, acha kuangania.
Haina noma, twende nje, twende nje. Baba yangu nitakupiga, twende nje.
Sijakaa kakataza.
Twende nje.
Twende nje.
Twende nje.
Twende nje.
Kama twende nje kupitia na dirishani.